Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kuwa ametupatia uzima. Tuna neno ambalo tunapenda tufikiri pamoja nanyi katika kitabu cha Yohane sura 14 shairi la 13. Nitasoma katika uwezo wa jina la Yesu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Ni neno la Bwana. Katika mashairi haya tuna mambo msingi ambayo tunapenda tuzungumzie, na ni mambo haya ni kuomba. Lingine jambo ni kwa jina langu. Huyu ni Yesu ambaye kunasema mkiomba kwa jina langu. Na jambo lingine ambalo tutakamata katika shairi hili ni kwamba nitalifanya. Hilo ni jambo la tatu ambalo tutalikamata, na jambo la nne na ni jambo la mwisho, ili Baba atukuzwe. Hayo ndiyo mambo ambayo yanapatikana katika mashairi haya na ambayo tunataka tuyacheue pamoja. Asante kwa kutufata kwenye video hii. Mungu akubariki. Na kama una maoni na mambo ambayo unapenda uchangie kwenye video hii, basi uweke kwenye commentaire jambo ambalo unapenda uchangie pamoja nasi. Kuomba ni kueleza haja, ni kueleza hitaji, ni kueleza shida yako au ya watu wengine. Alafu kuomba, unaomba kwa sababu unakuwa na imani ya kwamba utapata jibu. Jambo la pili pale linasema mkiomba kwa jina langu. Yesu anataka kutuambia nini wakati anasema tuombe kwa jina lake? Yesu alijua ya kwamba wanafunzi kwanza wamemjua, wameishi naye, wamemuelewa. Wakati unapoomba kwa jina la Yesu, je, kweli na wewe umemjua huyu Yesu? Jambo la tatu ni kwamba mkiomba kwa jina langu nitalifanya. Yesu wakati anaposema nitalifanya, ni kwamba anataka kusema nitalijibu. Kupata majibu ni ahadi ambayo Yesu anapatia wanafunzi wake. Mtu anayemuomba Yesu sharti apate majibu. Tusiogope kuomba kwa sababu ni yeye mwenyewe anatupatia ahadi ya kwamba atajibu. Jambo la nne, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu anataka kutuonesha ya kwamba majibu ambayo anayotupatia ni ili Baba Mungu aweze kupata utukufu. Na utukufu ni heshima, utukufu ni sifa, ni kuinua, ni kumuweka juu. Alafu majibu ambayo Yesu anaahidi kwamba atatupatia ni ili Mungu ndiye aweze kutukuzwa ndani ya huyu Yesu Kristo mwana wake. Jibu la maombi yetu ni kwa utukufu wa Mungu, bali si kwa utukufu wa mtu. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kumtukuza Mungu, ni maisha ya kusababisha utukufu umurudirie Mungu. Ndiyo shabaha kubwa ambayo iliacha Mungu anakuumba ili wewe umtukuze Mungu na kuishi kwako hapa duniani kusababishe utukufu wake Mungu. Yesu anasema tukiomba lolote kwa jina lake. Kwa nini tuombe kwa jina la Yesu? Yesu anataka kutukumbusha ya kwamba jina lake Yesu ndilo linalotuunganisha na Mungu. Yesu hajawahi kufanya dhambi, lakini mwanadamu yeye ni mwenye dhambi. Alafu jina la Yesu ndilo jina ambalo linalokuunganisha na Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na Yesu ni mtakatifu. Jina la Yesu ndilo limetupatia wokovu. Hata katika Matendo ya Mitume inaeleza ya kwamba hakuna jina lingine ambalo tulilopewa ulimwenguni ili tuweze kuokolewa nalo. Ni jina la Yesu ndilo linatuletea wokovu. Alafu jina la Yesu linatuunganisha na Mungu. Jina la Yesu pia linatuunganisha na uwezo wa Yesu. Wakati tunapolitamka jina la Yesu, mara moja linatuunganisha na uwezo wa Yesu. Yesu ni mwenye uwezo. Alafu jina lake pia ni lenye uwezo, kwa sababu jina ndiyo mtu. Jina la Yesu tunapolitamka katika maombi ni ili maombi yetu iambatane na mapenzi ya Yesu, iambatane na kutaka kwa Yesu, iambatane na makusudi ya Yesu. Tunapoomba kwa jina la Yesu ni kwamba tuna ushirika na huyu Yesu. Inamaanisha ya kwamba wewe unayeomba kwa jina la Yesu una ushirika na huyu Yesu. Hii ni jambo ambalo Yesu anapenda tuelewe wakati anapotuambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu anawahimiza Wakristo na watu wote wanaomfuata na kumwamini kuomba kwa jina lake. Wewe ambaye umemwamini Yesu Kristo, Yesu anakuhimiza uweze kumuomba kwa jina lake. Mkristo asiyeomba, muamini asiyeomba anakosea. Yesu anatuhimiza tuombe kwa jina la Yesu. Yesu anatuhimiza kuomba kwa jina lake, akionesha uwezo na nguvu ya jina lake katika maombi. Wakati Yesu anatuhimiza kwa maombi, inaonesha uhusiano wetu wa karibu pamoja na Mungu, pamoja na huyu Yesu, na kutegemea nguvu za huyu Yesu Kristo. Kwa sababu mwanadamu hana nguvu, mwanadamu hana uwezo, mwanadamu ana asili ya mavumbi tu. Kwa hivi maombi inaonesha ya kwamba tuna uhusiano wa karibu, inaonesha uhusiano wako wa karibu na Mungu, inaonesha uhusiano wa karibu pamoja na Yesu, inaonesha ya kwamba unamtegemea na kutegemea nguvu zake. Yesu anatuhimiza ya kwamba kwa njia ya maombi tunaweza kuona matendo ya ajabu ikifanyika. Yesu anapojibu shida ambayo tulikuwa nayo, anapojibu mahitaji yetu, tunaweza kuona matendo ya ajabu ikifanyika, na hili ni jambo linalomtukuza Mungu zaidi na zaidi. Kila mmoja anaweza kushuhudia matendo ya ajabu ambayo ameyaona Mungu akiyatenda. Tunakuhimiza kuomba, sababu ni aliko la Yesu. Kuomba inaonesha imani yako kwa Mungu. Ni mfano mzuri ya kumtegemea Mungu. Tuombe na unyenyekevu na uvumilivu wote. Baada ya kupokea majibu, usikose kumshukuru Mungu. Usikose kushuhudia pia, kwa sababu unaposhuhudia ukuu wa Mungu, hii inaweza kuwainua wengine na kuwapa tumaini ndani ya maisha yao. Basi ulete maoni yako kwenye video yetu. Tunakusihi uweze kusubscribe au kujiabone. Kama haujampokea Yesu Kristo katika maisha yako, kupitia video hii tunakualika ndugu kumpokea Yesu Kristo ndani ya maisha yako ili uwe na uhusiano mzuri pamoja naye na uweze kumwelekeza maombi yako ili Baba atukuzwe. Asante, Mungu akubariki.